Juzi Mandonga ametoka nchini Kenya na alikuwa na pambano moja kati ya mapambano makubwa sana ya kulipwa na amemfurumusha mtu kama kawaida yake. Ile ngumi yake sijui ilikuwa inaitwa nini ile, lakini moja kati ya watu ambao walionekana mstari wa mbele sana kutamani mapambano na Mandonga ni wewe MAV*. Vipi, bado uko tayari ama kuna namna unaona kidogo unarudi nyuma?
Of course bado niko tayari mzee. Sio kwamba narudi nyuma. Juzi meneja wake alitucheki, nadhani alikuwa hata mwenyewe ni shahidi katika tulivyokuwa tumekaa ile kwenye meeting yetu tunakula chakula kidogo na kahewa. Na unaona sana ni shahidi. Simu ilipigwa pale mbele, likawa anaongelea kuhusu kwamba sisi tumejipangaje, mko tayari kucheza pambano? Tukamwambia tuko tayari, na bahati nzuri mdhamini akawa amejitokeza. Mdhamini alikuwa ametoa milioni ili mimi nipigane na yule jamaa. Au sio? Lakini jamaa tukamwambia iko milioni hapa njoo tucheze mkono, akakataa. Umeona? Akasema ni ndogo sana. Lakini mimi kwa akili yangu nikaelewa kwamba jamaa sio kwamba hela ni ndogo, ni muoga. Kwa sababu hiyo hela ilikuwa inamtosha. Nikamuuliza yeye anataka shilingi ngapi ili tuzichape? Akaanza kuniambia eti bana mimi nataka milioni 10. Mimi nikamwambia mwanangu mimi hata kwa 200,000 na kuchapa, hata kwa laki na kuchapa. Huo umekaa kwa balozi na kuchapa, umekaa kwa diwani na kuchapa, huo kwenye Uber na kuchapa, sijui kwenye mwendokasi na kuchapa, hata kwa jero mimi na kuchapa. Lakini nashangaa anaanza kutangaza mambo ya milioni 10. Kwa pambano langu tu anataka kufaidika. Mimi sio yule chali yake bana, mimi sio kaoneka mwanangu. Mimi nampiga ngumi moja ya tumbo, utumbo unachanganyikana na mavi. Mimi ni hatari, mimi nishawahi kupiga mtu mpaka magego yakapotea. Nakwambia Mandonga sijaribu hizi level. Mimi ni mtu mwingine mzee. Kama anaweza aje hapa, hata huyo mtu aliyopigana naye huyo Mganda sio akapole mkanda. Si mzee yule uoni? Yule ni mzee na anatafuta wazee wenzake sasa hivi wanakunywa pombe sana na masigara.
Unataka uniambie kwamba Mandonga anatembelea trendi za wazee ama?
Ndio, kwa sababu yeye kuna vitu baadhi amejidhibiti, havitumii kwa wingi. Kwa hiyo yeye anataka kuwadhibiti wale wazee kwa sababu wazee sasa hivi ni pombe na masigara, umeona? Yeye hatumii sigara, hatumii vilewesho, ni kamjani kidogo, au sio? Sasa anataka kuwapiga wale wazee kwa sababu wazee wameshachoka. Umeona? Lakini akikutana na mtu kama mimi damu inachemka kama vile maji ya volcano. Yule nampiga hakuna mfano.
Ngumi yako ya mwisho ilikuwa inaitwa na kupiga ngumi kata kona.
Na kupiga ngumi kata jembe ukalime mzee. Sasa hii sasa hivi atajuta. Atajuta. Akikutana na mimi, hii ninapigwa ngumi ya utumbo, utumbo unachanganyikana na mavi.